Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent na leo niko hapa mnadani kwa ajili ya kukuletea wewe vitu vizuri, na leo nitakuwa na vitu vya aina mbili. Vitu vya kwanza nitakuwa na vitu ambavyo ni vipya kabisa, na vitu vya pili nitakuwa na vitu ambavyo ni used, yani vimeshatumika. Kwa hiyo bei ya vitu used itakuwa ni bei rahisi, na bei ya vitu vipya nitakuuzia kama bei ya vitu vipya. Kwa hiyo wewe utaangalia ni kitu gani ambacho unamudu na tutafanya biashara. So kitu cha kwanza, nitakwenda kuuzia sound card hii hapa kabisa, Behringer UMS 200 HD hii hapa. Hii ni mpya bwana, nitakupa kwa bei ya shilingi 500,000 tu, na inaweza kukufikia mahali popote ulipo. Hii hapa, okay, unaweza tukaitoa tukaiangalia. Okay, yes, takupa kwa bei ya shilingi 500,000 tu. Hii hapa. Lakini pia ukitaka zile za Focusrite zipo, zile pesa zinauzwa kwa bei ya 650,000 mpaka 600,000 kamili, zile za Focusrite generation ya 4. Lakini hizi za Behringer mpya utapata kwa 500,000. Hii hapa. Na pia ukichukua hii Behringer nitakwenda kukupa zawadi ya bure. Ukinunua hii sound card ya Behringer nitakupa mic hii bure. Ukinunua sound card ya Behringer hii hapa kwa 500,000 nitakupa hii mic na stand yake na waya wake bure. Hii mic ni bure. Okay? Ni ya ofa. Ukinunua hii sound card, mic ni ofa. Okay? Kwa hiyo sound card pia ipo na waya wake huu hapa. Umeona? Yes, upo, iko full. Na driver zake zipo. Okay, tushamaliza. Kitu kingine kuna hii hapa mic ni mpya. Umeelewa eh? So unaweza kutumia katika masuala ya podcast, lakini pia unaweza kutumia katika masuala mazima ya studio. Hii ni mpya, nitakupatia kwa 250,000. 250,000. Ipo na waya wake full. Okay. Waya wake huu hapa, iko full, ni mpya. Okay. So kitu kingine nitakwenda kukuzia hii hapa headphone kwa wale ambao wanatamani kupata headphone kwa ajili ya mixing. Headphone kwa ajili ya mixing. Sawa eh? Unaweza ukatumia katika kurekodia sawa, lakini pia unaweza ukatumia katika masuala mazima ya kumixia nyimbo zako, beat zako na kila kitu. So hii hapa ni mpya, so used, na nitakuzia kwa shilingi 80,000 tu. Umeona, tunaweza tukaitoa tuangalia. Ipo na waya wake hapa, ni mrefu kweli kweli, ambao unaweza unatoka kwenye sound card kuja mpaka kwenye headphone, bonge la waya. Okay. Headphone hii hapa. Okay. Hii nitakuzia kwa shilingi 80,000 tu. Okay, unaweza ukatumia msanii akarekodia, lakini pia itakupa nafasi ya wewe kuweza kufanya mixing vizuri kwenye beat zako pamoja na zile audio zako. Kwa wale ambao wanatamani kupata headphone kwa ajili ya kufanyia mixing, basi hii hapa nitakupa kwa shilingi 80,000 tu. Ni mpya, sio used. So kitu kingine, niko na headphone. Hizi nadhani kila mtu anazijua baba. Ni Behringer hizi hapa. Hizi ni used, so mpya. Nitakupa kwa shilingi 50,000 tu. Hizi hapa zinafanya kazi, speaker zote zinalia, hazina shida yoyote. Hizi hapa nitakupa kwa shilingi 50,000 tu. Wake hapa. Sawa eh? Hii ni used, nitakupa kwa shilingi 50,000. Na kuna kidude hapa cha kuwekea simu kwa wale ambao mna simu hamna kosaga pa kuweka. Hii hapa kidude cha kuwekea simu yako ambacho unaweza ukageuza simu jinsi unavyotaka, ukapandisha juu, ukashusha chini. Umeona, hichi hapa nitakuzia kwa shilingi 25,000. Hichi kwa ajili ya kuwekea simu kwa juu ukiwa studio kwako, ili usipate shida kukosa sehemu za kuwekea simu yako. Kwa hiyo hichi hapa nitakuzia kwa shilingi 25,000. Ni kipya, so used. Kwa hiyo tuzingatiane kwenye hilo. So hapa nipo na makompas ya kuwekea nini? Ya kuwekea hard disk.
Zile external, lakini haina vile vidude vya ndani vya kuchomekea kwenye hard disk, yani makasha tu. Yote matatu nitakupatia kwa shilingi 5,000. Haya ni used, sawa? Nitakupatia kwa shilingi 5,000. Kama una hard disk ipo wazi haina haya makasha, haya hapa. Yote matatu nitakupatia kwa shilingi 5,000. Leo tupo mnadani, au sio? Ndio hivyo. Okay? Na kuna wale ndugu zangu na mimi ambao hawawezi kununua sound card hata ya 50,000. Yaani hivi zikitoka sound card hata ikauzwa shilingi 50,000, ye hawezi kununua. Sawa? Haya, hizi hapa sound card zenu. Hizi zote mbili nitakupatia kwa shilingi 15,000. Hizi sound card za flash. Hizi hapa na matundu, unaona? Unaona? Ni za flash. Kwamba wewe bwana hali yako mbaya, tia maji tia maji. Haya, usikose na wewe sound card hizi hapa mbili nitakupatia kwa shilingi 15,000. Sound card za flash za kawaida tu ambazo zitakazokuwezesha kurekodi kazi zako vizuri. Okay? So, kuna hii hapa filter. Tunajua tena siku hizi wasanii hawapendi tena masuala tena kuanza kusimama kwenye stendi kurekodi, anashika maiki, anakaa hivi anaimba. Hii iko peke yake, hii nitakuzia kwa shilingi 10,000 tu. Hii hapa. Mtu anashika maiki hapa anafanyaje, anaimba. Hii nitakuzia kwa shilingi 10,000. Na wale wa mikoani kama kawaida, sidhani kama kuna haja sana kuanza kujielezea sana. Oh, mimi niko mkoani, nishapost video nyingi sana za watu wanaotumia vitu kutoka mikoani. Kama hujaona, angalia kwenye short video zangu. Sawa? Okay. So kitu kingine nitakuuzia hii hapa diffuser kwa ajili ya studio. Hizi hapa ni zile kwa ajili ya kuhakikisha studio yako ina harufu nzuri. Natumia marashi mazuri. Hii hapa ni mpya kabisa, umeona? Umeona? Hii hapa hii. So unakiunga hichi hapa kidude. Ngoja kidogo nipunguze mwanga hapa wa taa ili uone vizuri. Umeona? Hiki hapa. So ukikiweka hapo studio kwako, basi kinakuwa kinakupa mambo mazuri kabisa. Ni kipya, 35,000 tu. Inaitwa diffuser na harufu yake unapata. So unaweka pale katika studio yako, ukikiwasha tu studio yako inakuwa ina harufu nzuri 24 hours. Nakupa hiki, nakupa na yale kidude chake cha harufu, kuja kuonyesha. Nakupa na kidude chake cha harufu kipya kabisa, hiki hapa. Perfume yake. Kwa hiyo unaweka maji, unanyunyizia hichi hapa tone mbili tu. Baada ya hapo kila kitu kinakuwa fresh. 35,000. Baada ya hapo nakuja kuuzia hii hapa USB hub. Hii ni original baba. Hii ni nini? Hii ni original. Hii nitakuzia kwa shilingi 40,000 tu. Zipo zile feki za shilingi 10,000. Kama unazitaka hizo, mimi sina. Kwa sababu mimi nikitaka kuuza vitu feki hapa utaanza kuniambia talent hadi wewe, hadi wewe, mambo sitaki. Kwa hiyo hii hapa ya USB hub ina poti 1, 2, 3, 4, 5. Ina poti 5 za flash. You see? Ina poti 5 za flash hizo hapo. Na ina poti 2 za type C. 5 za flash, 2 za type C. Hii hapa mpya. Mpya kabisa hii hapa. Okay. Hii nitakuzia kwa 40,000 tu. Kwa ukihitaji wasiliana na mimi. Betali nataka hichi, niko sehemu fulani, kama upo Dar unakuja ofisini kwangu, unakuja kuchukua vitu vyako ambavyo wewe unafanyaje? Unavitaka. Okay. Hii hapo utapata kwa 40,000 tu. Na kitu kingine ni mic. Hii mic hii hapa ni mpya. Sawa eh? Sio used. Hii mic ni mpya. Wanasema si kuna C1, si kuna ushubwada gani? Hizo zote ni sifuri. Tupa huko. Unajua AT20 wewe? Nenda ka Google, nenda YouTube, andika AT20. Ndio mic ambazo zenye viwango kuliko mic zote za sasa hivi ambazo zinatoka. Okay, hii hapa nitakupatia kwa 400,000. Hii hapa hii. Umeona hii baba? Mpya. Yaani ukaenda kuitumia ni wewe ndio wa kwanza kwenda kuitumia hii hapa. Nitakupatia kwa 400,000, nitakupa na waya wake bure. Yaani ule waya kuingia kwenye sound card nitakupatia bure. Nitakupa kwa 400,000 tu, nitakusafirishia popote pale ulipo. Hii hapa. Haijawahi kutumika, nitakupa waya wake bure. So kitu kingine kuna stendi hapa. So Ambao unaweza kuweka tu kwenye meza yako, very simple. Hii nitakupatia kwa 25,000. Hii hapa stendi inapanda, lakini unaweza kufungua hapa ukapandisha zaidi. Hii nitakupatia kwa 25,000. Unawekea mic ya aina yoyote ile, haichagui, haina shida. Ni mpya. Nitakupatia kwa 25,000 hii hapa. Okay. So kuna mouse hizi hapa. Hizi zote mbili nitakupatia kwa shilingi 10,000. Umeona hizi mouse sina issue nazo. Zote mbili nitakupatia kwa shilingi 10,000. Okay, pia hapa kuna filter. Filter hii hapa, hii ni used, hii nitakupatia kwa shilingi 25,000. Hii hapa. Dukani sasa hivi hii ni 50,000 mpaka 60,000. Imenyoka ya maana, lakini mimi nitakupatia kwa 25,000. Hii hapa. Filter kufunga kwenye mic yako. 25,000 hii hapa. Okay. Keyboard hii hapa nitakupatia kwa shilingi 5,000. Hii hapa keyboard nitakupatia kwa shilingi 5,000 tu. Hii hapa. Popote pale na kutumia, hamna kisingizio, oh, si niko mbali, si niko nini. Hamna hicho kitu. Popote na kutumia. Hii hapa nitakupatia kwa shilingi 5,000. Okay. Aya, madereva wenzangu wa pikipiki. Madereva wenzangu wenye pikipiki kama mimi, redio ya pikipiki hapa, hii nitakupatia kwa shilingi 15,000. Yote nitakupa redio, nitakupa speaker hii hapa na honi hii hapa, sawa eh? Kwa shilingi 15,000 vyote. Kwa kama una pikipiki yako kama mimi, njoo hii hapa, upo mkoani, nitakutumia fresh, au sio? Okay. Baada ya hapo kuna hizi hapa speaker. Okay. Unaona hizi? Hizi speaker zina redio yake bwana. Hizi speaker nitakupa na redio yake pia, nitakupa kwa 370,000 na redio yake. Sawa, na ukichukua hii redio nitakupa zawadi ya mic, ile mic ambayo nimeonyesha. Atakayenunua sound card ile mpya atapata mic, atakayewahi kununua ile redio atapata ile zawadi ya mic. Umeona hizi speaker? Hizi speaker baba ni kwa ajili ya mimi, nimezitumia sana, ni nzuri kama unavyoziona. Hizi speaker ni Sony na zimetoka kwa mzungu. So kitu unachokisikia katika monitor speaker ndio kitu unachokisikia home bass, kiki, kila kitu. Hata uongeze mpaka mwisho, hazichaniki, haziumizi, hazikupi stress wala usikie zikikoroma. Nitakupatia kwa 370,000 hii pamoja na redio yake, na nakutumia popote ulipo, na zikisumbua na kurudishia hela yako, yaani guarantee ipo. Hizi hapa baba, sawa? Mzigo huu hapa. Okay. Sawa. Kitu kingine kuna hii hapa kioo hichi hapa baba, kikubwa balaa. Hichi hapa inchi 22 baba, hatari. Ukiona hiki nitakupatia kwa shilingi 90,000 tu. Hichi hapa nitakupatia kwa shilingi 90,000, kikubwa balaa, wide, ukaone picha unavyotaka wewe mwenyewe. Hichi nitakupatia kwa shilingi 90,000 tu, na kutumia mahali popote ulipo baba, no limit. Hiki hapa nitakupatia kwa shilingi 90,000 tu. Okay. Nimesema atakaye nunua redio hiyo atapata zawadi ya maiki bure. Atakaye nunua sound card atapata zawadi ya maiki hii bure. Kwa atakayewahi maiki ndio ya kwake. Sawa. Okay, na hii ile maiki mpya nilikuwa nimesema ina stand yake hii hapa, nilikuwa nimesahau kuonyesha hii hapa. Umeona stand yake hii? Yaani iko full package hivi ndio unapata. Okay. So kitu kingine kuna hii hapa mic. Kwa wale wazangu na mimi tia maji, hii hapa nitakupatia kwa shilingi 30,000. Sure. Voko yake imenyuka balaa. Ukitaka nyimbo ninayofanyia hii wewe ni cheki WhatsApp kupitia namba zangu 0719368745. Nipigie kawaida au nicheki WhatsApp hii hapa. Ngoma zake ukitaka usikie zipo unazofanya. Nimenyuka balaa. 30,000 nitakupatia hii Shure. Hii inaitwa Shure. Kamuulize mtu yote bana, mic kampuni ya Shure ina balaa gani, atakwambia. Sawa. Kitu kingine kuna hii hapa taa. Hii nitakupatia kwa shilingi 10,000 ya kuweka katika meza yako ya studio. Sawa eh?
Mimi bana katika kitu ambacho napenda bana ni urembo. Napenda sana mambo ya urembo urembo wa studio. Yaani mimi napenda studio yangu iwe nzuri ing'ae sana. Kwa hiyo hapa nakupatia kwa shilingi 10,000, ni ya rangi ya blue. Ngoja tuitest kidogo. Tuone kama ya uone jinsi ambavyo inawaka. Imenyoka sana sana. Ukiweka kwenye meza yako chini huko ni shida. Umeona? Ni blue tu, umeona? Shida. Hii hapa mpya na ina gundi yake yani kabisa ya, umeona gundi yake ndani. Kwa hiyo kwenye meza pale unatoa hii hapa gundi, unabandika kwenye meza yako, na hii hapa unaunga kwenye kichwa cha nani cha chaji, unachomeka fresh. Unawaka mwanga blue mzuri. Kwa hiyo nitakupata kwa shilingi 10,000 tu. Ni mpya. Kwa ingekuwa used mambo angekuwa bwelele. Okay. Kitu kingine ni hii hapa. Hii nitakupatia kwa shilingi 5,000. Hii hapa ya kuwekea remote. Unabandika ukutani. Unawekea remote za TV za nini, soma remote imejazana kwenye meza. Si umeona hii? Unabandika, ina gundi yake. Hii nitakupatia kwa shilingi 5,000. Sawa. Moja na hii hapa gundi, hii nitakupatia kwa shilingi 5,000. Kazi ya hii gundi ni kubandika picha, umeona bana, urembo urembo ambao ungeweza kutoboa ukuta. Kwa hiyo hapa inakuwa haina haja ya kutoboa ukuta, hii hapa tu. Ukibandika ukutani, ukinazisha kitu chako hakitoki. Kwa hiyo nitakupatia kwa shilingi 5,000. Baada hapo kuna waya huu hapa kutoka kwenye sound card kwenda kwenye mic, sound card kwenda kwenye hii ya mic kwenda kwenye sound card. Hii nitakupatia kwa shilingi kwa sababu ni mpya huu. Huu nitakupatia kwa shilingi 5,000, sawa? Kibingwa. 5,000 nitakupatia huu hapa mpya, huu hapa. Na hii hapa waya wa kinanda 2 in 1. Hizi hapa waya za kinanda hizi. Mpya huu hapa nitakupatia kwa shilingi 10,000. Huku flash kwenye kompyuta, huku kwenye kinanda. Sawa? 10,000 hapa fresh. Na kitu kingine hapa kuna hizi hapa waya za umeme za kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye cable na kwenye kioo, yani zile za umeme zile za kompyuta za kioo pamoja na kompyuta yenyewe. Hizi hapa nazo nyingi, zipo kama 10 hivi. Kwa hiyo kama una shida ya hizi waya njoo nione. Hizi hapa nitakuuzia. Wewe niambie tu unataka ngapi basi. Nazo hizi waya nyingi. Lakini pia niko na kompyuta hapa, hii hapa Dell. Hii ni used lakini nitakuuzia kwa 270,000. Yote full, yani hii kioo chake, keyboard, mouse na kila kitu. Ndani kuna hard disk ya 1 terabyte, ina RAM 4GB, ni Core 2 Duo. Scratch haigomi kwenye mixing. Nimeitumia mwenyewe kabla sijanunua mashine nyingine hii hapa. Okay? Ukitaka lenyewe kama lenyewe ili hapa, sawa, nitakuuzia kwa 100,000 ikiwa na hard disk yake 1 terabyte, kila kitu fresh, 100,000. So niko na waya wa mic mrefu sana. Niko na waya huu, bonge la waya. Yaani unaweza kutoka huu chumba mpaka chumba, huwa kuingia kwenye sound card kwenda kwenye mic, unaenda kupata kwa 25,000. Ni mrefu sana. Sawa, kinachosababisha uuze bei hiyo ni kwa sababu ni mrefu. Kwa hiyo hata unapoenda kununua hivi vitu unauziwa kutokana na urefu wa kitu chenyewe. Okay? Kwa hiyo hiyo nitakupata kwa shilingi 25,000. Kitu kingine kilichobaki ni hizi hapa za kushikia mic hizi. Hizi nitakupatia kwa 5,000 zote mbili hizi hapa. 5,000 zote mbili. Na hii hapa waya. Hii hapa waya wa kama unataka waya kuingia kwenye mic kama huna sound card, lakini huu hapa waya nitakupatia ni mpya kwa shilingi 5,000. Ila ukinunua hii mic nitakupa waya bure. Huu hapa. Okay. So nini kimebaki? Zimebaki hizi hapa taa. Zimebaki hizi hapa taa hizi. Umeona hizi taa hizi? Ndio hii hapa inayofanya kazi hizi.
Hizi hapa zinapiga kulingana na mziki jinsi unavyolia. Sawa eh? Hizi hapa zote mbili, sawa, ni shilingi 35,000. Hizi hapa mbili zote ni shilingi 35,000. Unaweka spika kulia na kushoto. Kwa hiyo spika jinsi inavyodunda na zenyewe ndio zinadunda kama hivi. Ngoja nipige mziki hapa, utasikia.
Usingizi kutwa nzima ngajifungia ndani, nikabaki nalia, kwa mengi yaliyonikuta, bado navumilia, lakini bado tunajua. Nikapoteza muda wangu wote juu yake, juu yake, akaenda mazima ndani kacha picha zake, picha zake.
Kwa hiyo hizi hapa mbili zote nitakupatia kwa shilingi 35,000. Ndani kuna USB na ina stand yake. Hizi hapa mbili nitakupatia kwa shilingi 35,000. Popote ulipo pale nitakutumia bila tatizo lolote. So nadhani hamna kitu kingine ambacho nilichokuwa nimebakisha. Labda kuna stendi. Hii stendi ni mpya, nitakupatia kwa shilingi 50,000. Hii hapa nitakupatia kwa shilingi 50,000 ya kufunga kwenye meza. Okay. Nitakupatia kwa shilingi 50,000 tu. Basi nashukuru ndugu zangu kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna chochote umekipenda katika hivyo, basi wasiliana na mimi. Unaweza uka screenshot hapo ukanitumia ukaniambia bana Talent, mimi nataka hiki. Lakini pia katika vitu vyote ambavyo nimeposti, bei tunaweza tukabageni bila tatizo lolote. Kila kitu kinaweza kikazungumzika vizuri bila tatizo lolote. Kila nilichokiposti bei inazungumzika vizuri. So mimi sina ziada bwana, ndo Talent, nashukuru kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafasi ndio hii, wai kabla vitu vingine havijanunuliwa ambavyo ulikuwa unavitaka. Sawa eh? Kama imepungua kidogo ni cheki ba Talent bana, hapo tunafanyaje hivi na hivi na hivi, au sio? See you at the next video. Bye bye.